Okay, si mnakumbuka zile tuzo za Comedian Awards zilivyofanya vizuri na kufanya baadhi ya wachekeshaji kuwa maarufu akiwemo Said Saidi kwa alivyochekesha kwa mbele ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Of course ilimwongezea kitu kwa sababu alifanya vizuri na akafanya ucheshi wake na kumfurahisha mama. Lakini sasa siku ya jana katika tuzo za Kalamu Awards amezingua fulani hivi according to wana na according kwa mashabiki na watu waliokuwa wakifuatilia tuzo hizo. The same Galaxy pia tulikuwepo na tumefuatilia, lakini is like mwana amezingua fulani yani anaweka umasihala kwa rais mpaka kupitiliza, is like anamudu fulani hivi mpaka kufikia hatua anampelekea cheni is like zawadi. Tunajua kwamba kiongozi yeyote mkubwa wa nchi aweze akapokea kitu easily like that, kwa sababu kumbuka ni kiongozi wa nchi ana maadui wengi, so lazima kuwa kuna mipaka fulani, lakini Said Saidi imeonekana kwamba amevuka mipaka yake mpaka kufikia hatua kumwambia hatujaonana mama. Nitakuonyesha hapo kipande ambacho alichokuwa akichekesha na kupeleka cheni, lakini bodyguard hakaizuia cheni hiyo. Of course imempunguzia credit jamani. Unapokuwa unafanya kitu inabidi uangalie unaongea na nani na unamchekesha nani, kidogo itakuwa inakusaidia. So imempunguzia credit kwa upande wangu mimi ninavyoona, lakini maneno hayajaishia hapa. Moja kati ya watu waliokuwa wakipinga tuzo za wachekeshaji ni Baba Levo, na leo naona amepata pa kuongelea kupitia Instagram yake. Baba Levo ameandika maneno kwa comedy na mnukuu: "Comedian, mnapopata nafasi ya kuchekesha mbele ya rais, mchekesheni huku mkilinda heshima na nidhamu. Kuna vitu mnaongea havichekeshi, vinakera, hasa dogo Saidi. Saidi utawaharibia wenzio." Si mnaona sasa imempunguzia credit tayari. Hayo ni maneno ya Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Of course Said Saidi inabidi ujiangalie, siku nyingine hamtoitwa kwenda kuchekesha. Tumemwona Leonardo kidogo akachekesha na kalinda mipaka yake, lakini Said Saidi is like unamudu mama, punguza jamaa yangu, siku nyingine hamtopata chance kama hiyo. Haya ni machache tu yaliyokuwepo ndani ya Superdome jana ambayo yalizuka katika tuzo za Kalamu Awards tulizokuwa tukipewa sisi waandishi wa habari. Of course tunashukuru kwa sababu ni heshima yetu pia imekuja kuonekana waandishi wa habari kwamba tuna kitu chetu katika jamii. Ni jambo la kumshukuru Mungu, na sisi kama waandishi tunaishukuru jamhuri. Anyway, sina mengi ya kuongea zaidi, lilikuwa ni hilo. Niite Jojo TZ, utakuwa umetisha zaidi. Tukutane baadaye.